Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wote ambao mko kwenye hii call. Naamini kuna kitu kikubwa sana tunakwenda kujifunza, na pengine sio mimi tu kwamba niliweza kufahamu tu hii project, hapana, ni kupitia kiongozi wangu Mr. Juma, na pia aliwekeza muda mwingi kuweza kunifundisha na kuni-encourage mpaka leo hii basi naweza kupewa hii nafasi na viongozi na kiongozi wetu mkubwa Mr. Goodluck ili niweze kushare kile ambacho nimeweza kujifunza. Hivyo basi niwakaribishe muweze kusikiliza vizuri kabisa. Naamini tutakuwa na walimu wengine wengi kwa siku zijazo. Na somo letu kwa siku ya leo kimsingi tutadiskasi kuhusiana na teknolojia ya blockchain. Kwa hapa tutadiscuss kuhusiana na teknolojia ya blockchain ambayo sasa hivi tunaweza kusema ndiyo habari ya mjini, ndiyo habari ambayo kila mmoja anaizungumza ukianza kupitia sehemu mbalimbali. Lakini wakati tunajadiliana kuhusiana na blockchain, kabla hujaifahamu blockchain kwa kina, basi ni vizuri kabisa tukaweza kuangalia context nzima ya blockchain, kwamba blockchain haikutoka tu hewani. Leo hii tunayo, lakini kuna mahala ilitokea, kuna processes zilikuwepo, kuna nyakati zilikuwepo. Sasa kimsingi tu ni kwamba katika blockchain, ili tuweze kuielewa vizuri kwamba inamaanisha kitu gani, ni vizuri tukaweza kutazama hizi industrial revolution phases. Industrial revolution phases au nyakati mbalimbali za mapinduzi ya viwanda zimegawanyika katika stage tofauti tofauti. Na kabla pengine sijafika kwenye stage yake ambayo mapinduzi ya kwanza kabisa ya viwanda tunafahamu yalikuwa ni miaka 1760. Basi kabla ya 1760 na kwenyewe kulikuwa na nini? Na kipindi hicho kabla ya 1760 ambayo ilikuwa ni industrial revolution au ilikuwa ni competitive capitalism au industrial capitalism kwa kipindi hicho, basi tunaweza kuitazama pia ile mercantilism, ambapo kwa kipindi kile kabla ya mapinduzi ya viwanda, basi gold ilikuwa more valuable. Kila sehemu walikuwa wanatafuta hizi bullions, vito kama vile silver, dhahabu, madini ya shaba na mengine. Na kipindi hicho walikuwa wanatumia hizi boti mbalimbali au mashua katika sailing na kuweza kuzifikia nchi mbalimbali. Sasa kadri nyakati zilivyokuwa zinaenda, ndipo basi tukaja tukawa tumefikia hii hatua ya mapinduzi ya viwanda, ambapo mapinduzi ya kwanza kabisa ya viwanda tunaita first industrial revolution in human history, ni kwamba yalikuwepo kuanzia mwaka 1760. Kuna watu wengi wako kwenye waiting call, naomba muadmiti. Okay. Kwa mwaka 1760 ndipo kulikuwa na mapinduzi ya kwanza kabisa ya viwanda. Na katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda ni vitu gani vilivyokuwepo na kuwepo wa mapinduzi ukavibadilisha? Kitu cha kwanza kabisa kipindi hicho kulikuwa na kilimo ambacho kilikuwa kinafanyika kwa kipindi hicho. Tunafahamu walikuwa wanatumia zana zile ambazo ni hafifu kabisa, zana ambazo zilikuwa hata uzalishaji wake ulikuwa chini. Hapo ni upande wa kilimo. Kwa zile rural agrarian societies zikawa transformed, wale watu wa vijijini huko. Lakini pia viwandani zamani walikuwa wanatumia matumizi ya katika matumizi ya majumbani walikuwa wanatumia mkaa pamoja na kuni. Na pia kilichobadilishwa ni matumizi ya zana za mikono, lakini matumizi pia ya wanyama, kwa sababu wengine walitumia wanyama kama njia ya usafirishaji. Wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pengine wakawa wanasafirisha pia mizigo ama wao wenyewe. Kwa wanyama ndio ilikuwa njia pekee kwa kipindi kile ambayo ilikuwa ni effective kwa ajili ya usafirishaji. Lakini ilibadilisha pia vile viwanda vya zana za mikono ambazo ni handicraft industries au homecraft industries, ambapo kwa kipindi hicho tunafahamu watu wengi walikuwa wanafanya mambo ya sculpturing, uhunzi, mambo ya ususi na vitu vingine, vitu ambavyo vilikuwa ni vya chini kabisa. Lakini pia ilibadilisha uzalishaji ambao ulikuwa ni wa kiwango cha chini kabisa, uzalishaji ambao ulikuwa ni wa kiwango cha chini. Kwa ilivyobadilisha mapinduzi ya viwanda, baada ya kubadilisha vitu vyote hivyo, ilileta nini? Mapinduzi ya viwanda yalileta kitu gani? Sasa baada ya kuwepo kwa mapinduzi ya viwanda, baada ya naona
Unaweza ukajiunmute tena, Mr. Matara.
tayari. Kwa hiyo wakati wa mapinduzi ya viwanda, yale maisha ya kizamani ambayo kidogo yalikuwa ni ya kijima yaliondoshwa, tukapata mazingira ambayo yana viwanda vya kutosha, lakini tukaanza kupata na miji, tukaanza kupata miji ambayo ilianza kukua, na kwa kipindi hicho miji ambayo ilikuwa zaidi, ukifuatilia hata kwenye historia ni miji ya Yorkshire na miji ya Lancashire kwa kipindi kile ambayo ilikuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo jamii zikaanza kustaarabika kuliko ambavyo ilikuwa awali, lakini kulikuwepo na matumizi ya mashini pamoja na ugunduzi wa viwanda mbalimbali, hizi factories ambazo zilikuwa zinahusika kabisa katika kutengeneza vitu mbalimbali. Mawasiliano kama matumizi ya telegraphs yaliokuwa yanatumia signals pia yalikuwepo kwa kipindi hicho, na ikawa ni mapinduzi kwa kipindi hicho. Tunasema ni maendeleo ambayo yalionekana kabisa kwamba ni kitu kikubwa. Lakini tulipata kuwepo kwa textile industries, viwanda vidogo ambavyo vilikuwa vinatengeneza nguo, zana za chuma na viwanda vingine vingi, na hali hiyo ilisababisha kuongezeka kwa uzalishaji ndani ya viwanda kwa kasi sana. So hii ilisababishwa na nini? Kwamba tunaona kulikuwa na mapinduzi ya viwanda, vitu viliingia vipya vizuri, jamii zilibadilishwa, zilistaarabika. Nini kilikuwa ni chanzo? Ni kitu gani kilisababisha hivi vitu vyote kutokea? Kwa kipindi hicho kulikuwa na matumizi ya steam power au mitambo ya kipindi kile au injini za kipindi kile zilikuwa zinatumia steam. Ni injini zilizokuwa zinaendeshwa kwa nguvu ya mvuke kwa kipindi kile. Lakini pia kukawa na matumizi ya makaa ya mawe. Makaa ya mawe ikawa ndo chanzo kikubwa cha nishati kwa kipindi hicho. Sasa kwa kuwa ndio ilikuwa chanzo kikubwa cha nishati, basi makaa ya mawe yalianza kutafutwa sana, yalianza kuwa yanatafutwa kila mahala duniani. Na hata ukifuatilia katika historia unagundua kwamba Ufaransa na Ujerumani pia walikuwa na vita yao wenyewe, ambapo Mfaransa alipigwa na Mjerumani, na moja ya vitu ambavyo Mjerumani alinufaika navyo ni kuteka makaa ya mawe katika majimbo ya Alsace na Lorraine. Na kwa ilikuwa ndo nishati kubwa kwa kipindi kile ambayo ilikuwa inatumika, lakini makaa ya mawe yalitumika katika kuyeyusha vyuma. Kwa uyeyushaji wa vyuma bado ulisaidia katika molding au kutengeneza zana mbalimbali ambazo wao walizihitaji. Kama walihitaji kutengeneza vyuma vya reli, walihitaji kutengeneza nondo au zana walizozihitaji wao kwa kipindi hicho. Makaa ya mawe yalisaidia, na smelting of iron kwa maana ya uyeyushaji wa chuma ulisaidia sana kuleta vitu mbalimbali. Nafikiri hata kwenye picha mnaweza mkaona vitu mbalimbali, mambo ya steam, usafirishaji kwa kipindi hicho ulikuwa unatumia wanyama, lakini kulikuwa na viwanda ambavyo vilikuwepo kwa ajili ya kuzalisha zana mbalimbali, na tunaona kulikuwa na hizo telegraphs na vitu vingine vingi. Lakini baada ya hapo na hapo sasa kukaja kukawa na mapinduzi ya pili ya viwanda. Mapinduzi ya pili ya viwanda. Mapinduzi ya pili ya viwanda yalikuwa kipindi gani? Yalikuwa kipindi cha mwaka 1870. Ukiangalia pale ni almost miaka 100 kuanzia 1760 mpaka 1870, miaka 100 ilipita. Sasa tunaweza kuona hilo gepo kwamba miaka 100 ndo kukaja kukawa na fezi nyingine ambayo iliwezesha uwepo wa mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya pili ya viwanda ambayo nayo yalikuja na vitu vyake. Lakini hayo mapinduzi ya viwanda yalibadilisha vitu gani vilivyokuwepo mpaka tukayaita mapinduzi ya pili? Vitu vilivyokuwepo ilikuwa ni matumizi ya chuma ambayo ni chuma fulani ambayo haikuwa strong sana, lakini ilibadilisha matumizi ya mvuke, yani engine zile zilizokuwa zinatumia nguvu ya mvuke au steam engines. Lakini pia ilibadilisha matumizi au kutegemea makaa ya mawe peke yake, lakini pia ikaja ikabadilisha matumizi ya telegraphs, na wakati huo ikabadilisha uzalishaji ambao ulikuwa ni wa kiwango cha kati, ambao uzalishaji ule ulikuwa ni wa kiwango cha kati. Kwa hiyo ikaintroduce nini? Ikawa imeintroduce vitu mbalimbali. Kwa hiyo ilivyoondosha hiyo medium scale production, maana ikaingiza at least kitu ambacho ni mega production ukilinganisha na kipindi hicho. Sasa vitu ambavyo viliingia ni nini? Hapa sasa ndo tukaja kupata steel. Sasa kule tulikuwa na iron make au iron ore making industries, lakini huku tukapata steel industries ambazo sasa kwa kipindi hicho steel tunamaanisha sasa hiki ni kichuma kigumu ambavyo vyuma vyake vingine ndo vilikuwa vinatumika hata kwenye zile railway sleepers kwa ajili ya kutengenezea njia za treni ambayo ni reli. Lakini kuliingia matumizi ya umeme, matumizi ya mafuta, matumizi ya gesi. Tukatoka kwenye telegraphs tukawa na telephones, lakini tulikuwa na radio na televisions. Magari yakawa invented kipindi hicho, magari yalivumbuliwa kwa kipindi hicho. Meli, badala ya kutumia zile mashua za zamani, na kwao wakawa wamevumbua matumizi ya meli, treni, na ndo kipindi hicho treni ziliingia kwa sababu stili ilikuwepo. Stili au chuma kigumu au chapua ndo kilitumika pia kutengenezea hizi reli. Lakini pia kukaa na ugunduzi wa ndege pamoja na magorofa, majengo marefu yakaanza kugunduliwa, yakaanza kujengwa. Lakini uzalishaji ukawa ni mkubwa zaidi. Kule tuliona ilikuwa ni medium scale production, hapa tukapata uzalishaji ambao ni mkubwa kwa sababu kuna vitu viliongezeka, sophistication iliongezeka, teknolojia ili advance zaidi. Lakini pia kukawa na ukuaji wa miji mikubwa sana. Nafikiri ndo kipindi ambacho miji kama New York, San Francisco iliweza kukua kwa kiasi kikubwa, ikawa ni miji mikubwa zaidi. Lakini maisha ya watu yalibadilika na bidhaa nazo at least tunasema bidhaa kwa kipindi hicho gharama zake pia zilishuka, bei zake zilishuka. Kwa nini? Uzalishaji ulikuwa mwingi, bidhaa zilipatikana kwa wingi, kwa hiyo kukawa tena supply ni ya kutosha, na kulivyokuwa na supply ya kutosha, basi ilisababisha demand kwenda chini. Kwa bidhaa zikawepo kwa za kutosha na bei zake zikawa zimeshuka. Ni kitu gani kilisababisha mambo yote haya kuwepo? Ni kitu gani? Tunaona maendeleo yalikuwepo. Matumizi ya umeme, uvumbuzi wa matumizi ya umeme, wakaachana na steam engines, wakaachana na mambo ya makaa ya mawe, lakini umeme ulivyoingia ulirahisisha kuendesha mitambo kirahisi. Lakini matumizi pia ya chuma cha pua ambapo waliweza kuconstruct vitu vigumu zaidi. Uboreshwaji wa matumizi ya miundombinu kama vile usafirishaji na mawasiliano ambayo yalikuwa improved katika katika first industrial revolution huku yakawa more improved na ikasababisha vitu vingi kuweza kubadilika. So hatukuishia tu hapo, na unaweza kuona ugunduzi wa ndege na vitu vingine, na wataalamu wanasema huenda katika mambo ya anga ndege ndio ikawa ni ugunduzi ambao ni mkubwa kuliko ugunduzi wowote. Kwa hiyo vitakavyokuwa vinatengenezwa angani huko inakuwa ni modification ya uvumbuzi wa ndege. Kwa hiyo tunaweza kuona katika picha kwamba hata umeme uligunduliwa, meli na kipindi hicho, na hizi simu na vitu vingine vingi. Sasa baadaye tukawa tena tumehama, kwa sababu akili ya binadamu sio kwamba tu imelala, hapana. Ukianza kuwaza kuanzia kule Stone Age mpaka leo ndo utagundua kwamba akili ya binadamu hailali. Sasa tukawa tumeingia kwenye mapinduzi ya tatu ya viwanda. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yalikuwa katika nyakati za miaka ya 1970. Sasa mwaka 1970 ni kitu gani kilibadilishwa? Ni kitu gani ambacho kilibadilishwa? Tuliona kule mabadiliko ya matumizi ya steam engines na nini yalikuwepo. Sasa hapa ni kitu gani kilibadilishwa miaka 1970? Tunaweza kuona kwamba manual production, uzalishaji ambao ulikuwa unatumia zile stations mbalimbali. Yaani unakuta labda kuna sehemu kulikuwa na station ambazo wewe ilitakiwa kwenda kuvisit kule, labda kulima kwa kutumia mikono na nini na kadhalika, lakini pia iliondosha matumizi ya nguvu kazi ya binadamu, kwamba haikutegemea binadamu tu ambao ndo wangeweza kufanya kazi kwa kipindi hicho, kwamba wewe kwa kipindi hicho 1970 hapo ndo tuliona kulikuwa na inventions mbalimbali. Combined harvest zilikuwa transformed na kuweza kusaidia uzalishaji. Lakini kama ni ngano uzalishaji wake basi ilihitaji kukobolewa kwa mitambo na kuwa packed kwa mitambo na sio tena kuwa packed manually kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hii ilibadilisha pia mahusiano ya binadamu katika maisha ya kila siku. Mahusiano badala kwa kipindi hicho kuanza kuishi kwa kutegemea kutembeleana labda manually. Hii ilileta mawasiliano ambayo ni mazuri zaidi. Mawasiliano yaliadvance kutoka hatua ile mpaka hatua nyingine, ambapo katika kipindi hicho ndipo watu wengi kama kina Bill Gates na wengine waliweza kufanyia kazi maendeleo haya. Kwa ilivyobadilisha vitu hivyo, iliingiza vitu gani? Kwa hapa tunaona kulikuwa na uingizaji wa kompyuta, matumizi ya internet, mambo ya digital production, digital production pamoja na virtual communication. Virtual communication kwa maana kwamba mawasiliano yote yaliyokuwa yanatengenezwa kwa ajili ya binadamu kuwasiliana, basi lengo la mwisho lilikuwa ni kuzalisha kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kina maadili, kitu ambacho kina mahusiano mazuri. Lakini pia tukapata hizi digital applications. Nafikiri ndo kipindi hicho basi applications mbalimbali zilianza kugunduliwa, na ndo hapo tukapata ile ambayo tunaiita leo internet version 1, matumizi ya WhatsApp, matumizi ya Facebook na vitu vingine mbalimbali. Lakini tukapata matumizi ya robots, automation, hizi katuni na vitu vingine au animated things. Lakini pia tukapata Internet of Things, kwamba kuna devices zinaweza communicate zikamaliza kila kitu bila intervention au kuwepo kwa binadamu. Nafikiri hivyo vitu wenyewe mnaona. Sasa ni kitu gani kilisababisha hivyo vitu vyote kuwepo? Ni kitu gani? Internet ndo iliweza kubadilisha vitu vyote hivi, lakini pia mambo ya digital applications. Kwa hiyo hata katika mambo ya uhasibu watu walitumia applications, japo huku kwetu mambo yalichelewa kufika, lakini wenzetu walifika, walikuwa wamefanya hivi vitu zamani.
Kama ambavyo blockchain sisi Afrika sasa hivi ndo viongozi wengi wanatokea kuongelea sana iko kitu, lakini wenzetu tangu miaka 2009 na 10 wanakifanyia kazi. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mapinduzi ya tatu ya viwanda, kompyuta, intaneti, matumizi ya robot na vitu vingine vingi. Sasa basi, tunachokwenda kukitazama sasa hivi ni matumizi ya blockchain au ni blockchain yenyewe. Tunaweza kujiuliza kwamba hii blockchain ni nini? Labda tu niseme kwamba blockchain hii ni mapinduzi ya nne ya viwanda, tunasema ni fourth industrial revolution. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ambao tunaongelea internet version 2, ambayo ndo blockchain, ndo leo hii tumekaa hapa kujifunza na kuweza kuifahamu kwa kina. Sasa tutakwenda kuangalia vitu mbalimbali kwamba blockchain ni nini, lakini tutaangalia sifa za blockchain na baadhi ya matumizi ya blockchain pamoja na vitu vingine mbalimbali. Sasa hapa naomba muweze kunisikiliza vizuri kabisa na kwa makini. Mnisikilize vizuri. Tunaweza kusema blockchain ni kitu gani? Blockchain kwa kifupi tu, kwa maneno ya wepesi, tunaweza kusema ni mfumo ambao unawezesha uhifadhi wa taarifa au miamala mbalimbali katika namna ambayo hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kuingilia, anaweza kudukua ama kuudanganya mfumo. Hiyo ndo blockchain. Uhifadhi wa taarifa au records mbalimbali katika namna ambayo hakuna mtu hata mmoja anaweza kuudanganya mfumo, ama anaweza kuingilia, ama anaweza kudanganya, tunasema kufalsify, ama tunaweza kusema hakuna mtu hata mmoja anaweza kuduplicate au kufanya double spending katika blockchain. Kwa hiyo hiyo ndo blockchain. Na inafanyaje kazi? Blockchain, kwa nini inaitwa blockchain? Ni kwamba yale mafaili yake yanapokuwa yanatengenezwa au yanapokuwa yanatengenezwa kwa mara ya kwanza, lile faili moja inaitwa block, lakini ule mlolongo wake, ule mlolongo uliopo kati ya faili moja na jingine, ile yenyewe ndo tunaita ni chain. Kwa nini? Naomba muweze kutazama hapa. Hapa mnapotazama, naomba nifanye annotation ili muweze kuelewa vizuri kabisa. Okay. Hapa mnapotazama ni kwamba hii ni first block kama mnavyoweza kuiona. Yaani tusiseme block, hilo ni faili la kwanza, faili ambalo limetengenezwa, lakini hilo faili linakuwa na ID au fingerprint yake au hash au cryptographic signature, wataalamu wanapenda kuita hivyo, ambayo hiyo ni identification ya faili hilo na haifanani na identification nyingine au ID nyingine. Sasa kwa sababu hii ni faili la kwanza, inaitwa ni Genesis block, kwa hiyo tunakuwa hatuna previous hash. Sasa baada ya dakika 10 kwenye blockchain ya Bitcoin, japo kwenye Cardano ni takriban kama dakika 2.5 inakuwa inatengeneza faili jingine. Kwa hiyo katika Bitcoin kila baada ya dakika 10 inatengenezwa faili jingine au bloko nyingine. Sasa inapotengenezwa faili jingine, ndipo sasa hapo hii hash, hii previous hash ambayo ndo hii hapa inakuwa copied hapa kwenye faili namba 2. Yaani inakuwa distributed kwa namna hiyo. Sasa ikishakuwa distributed hivyo, ili faili la pili ndo linatengeneza hash yake yenyewe ambayo ndo ID yake au identification yake au signature yake. Baada ya hapo basi litatengenezwa faili jingine kwa mlolongo huo, na pia previous hash zitaweza kuwa recorded katika faili linalofuata, na faili jingine litatengeneza hash yake inayofuata hivyo hivyo. Sasa maana yake ni nini? Huu mfumo kwa jinsi unavyokuwa blockchain, maana yake wewe utakapohitaji kuhaki hata hii Genesis block, kwamba sasa na haki hiyo Genesis block, basi kumbuka block hii namba 2 au faili namba 2 linazo taarifa ambazo zilikuwa duplicated kutoka Genesis block. Lakini ukitaka kuhaki hii hapa, basi kumbuka kwamba hii hapa hii hash iko hapa hivi, imehifadhiwa hapa, kuna faili limekuwa copied hapa, lakini hii hash pia iko hapa, iko copied kutokea hapo. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuhaki wala kuingilia mfumo hata kidogo. Kwa kifupi tu, hayo ndo maelezo ya blockchain katika basic understanding. Sasa tuweze kuangalia nini sifa za blockchain. Hii blockchain ina sifa zipi? Blockchain ina sifa mbalimbali ambazo sifa ya kwanza ya blockchain yenyewe ni kwamba haina mamlaka ya kati, ni decentralized, haina mamlaka ambayo inaisimamia. Kwa hiyo hizi computer nodes zote katika system zina maintain kila kitu, zinafanya kila kitu, na miamala yote ama mafaili yote basi yanakuwa controlled na hizi computer nodes. Kwa hiyo blockchain haiendeshwi na mtu mmoja au taasisi fulani au mtu fulani au hata serikali. Hapana, ndio maana tunaita ni decentralized. Kwa maana yake ni nini? Hakuna central authority. Kwa hiyo ni unaweza kuona kwenye picha hizo ni computer nodes ambazo ziko distributed katika network ambazo zina share hizi taarifa, na hii ni Internet of Things kwamba kompyuta zenyewe zinafanya kila kitu bila uhitaji wa binadamu kuwepo hapo. Kwa hiyo binadamu kashapiga codes zake pale, kashaandika program zake, kasha command, basi kila kitu kinakwenda kama kawaida. Hiyo ni sifa kuu ya kwanza ya blockchain. Lakini sifa nyingine ya blockchain ni kwamba yenyewe ni distributed ledger, ni distributed ledger. Ledger tunaweza kusema ni kumbukumbu fulani ya mafaili ambayo yanakuwepo. Wewe rifaa tu huko makazini mnakofanya kazi, unapokuwa umenunua vitu labda let's say madawa, labda kwa walimu umenunua machaki na nini na vitu vingine, baadaye unakwenda kurekodi kwenye daftari fulani ambalo linaweka kumbukumbu matumizi na vitu vilivyoingia. Sasa kwa hii katika blockchain napo kuna kitu kama hicho, kuna ledger. Lakini ledger ni tofauti na ile ledger ambayo wewe unayo ofisini kwako. Ile ni ya kwako wewe mwenyewe. Hii inakuwa distributed, inatawanywa katika entire computer network, katika computer nodes zote zilizoko katika network hiyo husika. Sasa taarifa zote katika blockchain zenyewe zinapokuwa zimehakikiwa, basi zikatengenezewa faili, baadaye zinakuwepo katika computer system au computer network bila kujali wewe uko wapi. Hata kama upo Kenya, computer node iliyoko Kenya, iliyoko India, iliyoko Tanzania, basi kila mtu ataweza kuona. Kwa hiyo hii inaruhusu watu mbalimbali kuweza kushuhudia, sio kwamba inakuwa ni kumbukumbu ambayo ipo katika kompyuta moja au kwa mtu mmoja. Hapana. Kwa hiyo hizi kompyuta zinapokuwa zinahifadhi hizo recordings, zina share katika mfumo mzima wa kompyuta. Kwa hiyo hii ndio sifa yake kuu, ni distributed. Kwa hiyo inakuwa copied na kutawanywa katika sehemu mbalimbali. Kwa maana yake ni kwamba chochote kinachohitaji kufanyika, mabadiliko yoyote, basi yatakuwa yanawahusisha wahusika wote. Hapa wahusika, basi naomba nitumie kompyuta. Computer systems zote zitahusika kuverify mabadiliko yoyote yatakayokuwepo. Lakini sifa nyingine ya blockchain ambao nahitaji sasa twende tukaitazame ni kwamba kuna kitu kinaitwa consensus protocol au consensus mechanism. Hii naomba nizungumzie kwenye consensus. Ni kwamba katika hali ya kawaida huku nje tungeweza kusema kwa Kiswahili cha kawaida tungeweza kusema ni maridhiano. Ni maridhiano. Kwa mfano huwa tunasikia wanasema maridhiano ya kisiasa.
Political concession au tunaweza tukasema economic concession, maridhiano ya kiuchumi au maridhiano ya kidiplomasia. Sasa katika kompyuta pia kuna kitu kama hicho kwamba computer systems zinapokuwa basi kuna transaction imefanyika, ni lazima zipeane taarifa kwanza, kwa sababu hii ni trustless system, kwamba haisimamiwi na mtu, haihitaji mtu fulani apushi faili liende, hapana. Kwa zile kompyuta zenyewe zinafanya kila kitu kwa sababu ziko programmed. Sasa zinapo verify ile miamala zenyewe ndo zinahakikisha huo muamala ni halisi au sio halisi. Kwa kama ni halisi, basi zote zinakubaliana, zinakuwa na maridhiano. Zikishakuwa na maridhiano, basi tunasema zinaweka vema, ndo kukubaliana kwenyewe. Lakini kama ule muamala ingekuwa labda ni junk file, ni faili ambalo si la kawaida, ambalo alitakiwi, basi zinakataa. Kwa pale hakuna maridhiano tena kwamba hili faili halitakiwi. Kwa hiyo kompyuta zote zitakubaliana kwamba hili faili halitakiwi. So katika consensus protocol au consensus mechanism, basi hapo ndo tunasema kompyuta yoyote katika mfumo inaweza kusubmit information, na ikisha submit zinapokuwa processed, basi nyingine zinafanya kama kukagua. Zikishakagua basi zitabaini kwamba hiki kitu ni salama na zitakiingiza kwenye mfumo au kwenye miamala kwa ujumla. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, hakuna central authority ambayo ina command vitu vitokee au vema au nini au kuwepo kwa maridhiano, hapana. Hakuna copy kwa mtu fulani, ila zinakuwa ni makubaliano ya kompyuta zenyewe, na zinafanya kazi pia kupitia kitu kinachoitwa proof of work, ambapo proof of work kompyuta ni zinafanya kazi kupitia ile energy ambayo kompyuta zimeweza kutumia, energy, the power or amount of energy ambayo kompyuta ile input ya energy ya kompyuta, na hiyo kompyuta inakuwa rewarded. Lakini pia kuna proof of stake. Kwenye proof of stake hizi tunaongelea yani kwenye mambo ya coin zenyewe. Kwa hiyo inaangalia coin ambayo inakuwa imewekwa amount yenyewe ndo zinafanya kazi kwa mfumo. Lakini pia kuna proof of authority, hii tunaongelea, tunaweza kusema ni identity kwa ujumla. Sasa twende tukaangalie sifa nyingine ya blockchain ni nini? Kuna kitu kinaitwa immutability. Immutability kwa maana kwamba kitu chochote ambacho ni immutable, it's difficult to change. Huwezi kubadilisha kitu chochote. Kama wewe uliweka programu yako katika system ya blockchain kimakosa, basi utahitaji kuimodify upya, ila sio ndani ya blockchain, utaitengeneza pembeni tena utaupload upya. Lakini maana yake kwamba kinapokuwa ni kitu kinapokuwa ni immutable, basi tunaweza kusema ni irreversible. Hakina reverse, huwezi kukibadilisha, huwezi kuchange. Yaani hicho kitu kinakuwa ni permanent. Kwa hiyo sasa kunapokuwa na faili lolote katika miamala au katika system, ni kwamba likishaingia kama ni muamala, ukishakuwa verified, basi hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kuingia kuedit au kubadilisha kitu chochote katika entire computer systems. Kwa huwezi kubadilisha, huwezi kufuta, lakini huwezi hata kuudanganya mfumo. Ndo sifa mojawapo ambayo ni kubwa kabisa katika system ya blockchain. Kwa hiyo hii miamala yote ambayo inakuwepo katika system ya kompyuta au computer nodes zote zinakuwa zimeshahaririwa tayari. Kompyuta zimeshakubaliana kwamba hiki kitu ni sahihi. Sasa kama ni sahihi, basi ikishawekewa identity yake au fingerprint yake, hakuna mtu mwingine ataweza kuibadilisha hata kidogo. Kwa hiyo unakuta kwamba katika blockchain kitu kinapokuwa immutable, inapokuwa ni ngumu zaidi Kubadilisha. Inatufanya pia tuwe makini, lakini vitu vingi ni kwamba inaongeza ufanisi kwa ujumla, hasa katika mambo ya business. Kwa mtu hawezi kuingilia tena na kuweza kufuta kitu chochote kile. Kwa hiyo inaepusha hata migogoro ambayo ingeweza kuwepo wakati mwingine. Sasa sifa nyingine ya blockchain ni kwamba ni open source. Ni open source kwa maana ipi? Ni open source kwa maana kwamba ilivyokuwa programmed yenyewe inaruhusu vitu mbalimbali kufanyika. Kwanza inakuwepo kwa kila mtu, it's available to public, kwamba katika computer system, kumbuka pale niliposema ni distributed ledger. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuona, kila mtu au kila kompyuta inaweza kuwa na yale mafaili. Kwa umma unaweza kuona kitu ambacho kinafanyika pale, lakini kila mtu anaweza kuona ile kodi. Nafikiri au tuwa tunaonyeshwa kwenye ile BSC scan, huwa tunaona vitu mbalimbali, ile kodi, zile kodi ambazo zimetumika kutengeneza system ile ya blockchain. Lakini pia mtu mwingine pia anaweza kukopi. Unaweza kukopi lakini sio kufuta wala kubadili. Lakini kila mmoja anaweza kujifunza kutokana na hicho ambacho kimekuwepo katika system. Lakini pia kila mmoja anaweza kushare, tunaweza kushirikishana kuhusiana na hizi blockchain kwa ujumla. Na pia ni kwamba kwa kuwa blockchain ni open source, basi inaruhusu programmers wengine ku design zile dApps au decentralized applications zingine juu yake. Nasema programmers can write some applications au new applications on blockchain. Kwa anaweza aka design kitu akaweka pale. Kwa mfano tunaitumia Forsage. Forsage ni smart contract. Forsage kwa kuwa ni smart contract yenyewe ni application. Baada ya kuwa imekuwa designed na Mr. Lado, basi akawa ameiweka kwenye blockchain. Kwa hiyo smart contract yenyewe ni decentralized application. Kwa sifa ya blockchain ni kwamba inaruhusu programmers wengine kuweza kuweka application zao pale. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine katika mambo ya auditing inasaidia sana watu wengi kuweza kufanya biashara. Lakini sifa zingine za blockchain kwa kuzitaja ni kwamba hii ni peer to peer transfer au transaction. Peer to peer kwa maana kwamba hakuna mamlaka ya kati kama tulivyokuwa tumeongea mwanzo kwamba wewe utakapofanya muamala, let's say kutoka kwenye wallet yako, basi itakwenda moja kwa moja kwa mtu aliyokusudiwa, haitopita sehemu yoyote, kama ambavyo tunafanya miamala mingine labda kwenye mabenki, kama tunavyofanya miamala mingine kwenye mabenki. Sasa unapofanya muamala benki, basi inakulazimu wewe ile benki iweze kuverify huo muamala kwanza, alafu ndo uende sehemu husika, lakini utakatwa ada ambayo ni kubwa sana, na wakati mwingine muamala unaweza ukacheleweshwa. Kwa hii haina central authority. Kwa hiyo kwa kuzitaja tu, hiyo ndo moja ya sifa yake kwamba blockchain ni secure. Kumbuka tulisema pale ni immutable, hakuna mtu anaweza kuingilia, hakuna mtu anaweza kufuta wala kuongeza kitu kingine chochote. Tulisema is available to public, kwa ni transparent. Ina uwazi, kila mmoja anaweza kuona na kufanya kitu chochote pale, lakini bila kuathiri transactions zilizo pale. Lakini hii tunajifunza pia kule kwenye Forsage kwamba mara nyingi settlement zake ni za papo kwa papo. Kama ni malipo au miamala, basi ni ya papo kwa papo, haihitaji ucheleweshwaji. Lakini ada zake katika transaction ni ziko chini sana. Zile gas fee unaweza ukafanya muamala mmoja ukakatwa labda 0.000000 ngapi zile BNB. Kwa hiyo unakuta fees au ada za miamala zinakuwa ni chache zaidi. Kwa chapu tu nafikiri Mpaka hapo kuna kitu kikubwa sana mtakuwa mmeweza kuking'amua, mtakuwa mmeweza kukielewa. Kwa hiyo naomba tu kwa kutaja tuweze kutazama hizi baadhi ya kazi za blockchain ni nini. Ndani ya blockchain zipo cryptocurrency. Cryptocurrency zina operate kwenye mfumo wa blockchain ambapo zipo nyingi. Kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna Solana, kuna Polkadot, kuna hizo USDT, kuna Binance, kuna Tron na nyingine nyingi. Hizo sijui Cardano, Dogecoin na nyingine. Kwa hiyo na zenyewe zina operate katika mfumo wa blockchain. Zipo smart contracts ambazo zimeandikwa katika kodi za blockchain, ambao mojawapo ndo Forsage tunaitumia kama smart contract. Lakini watu wa banking wanaweza kufanya kazi katika blockchain kwa sababu ni salama, hakuna money laundering, utakatishaji na nini. Hii inadhibiti kila kitu. Lakini pia watu wa biashara wanaweza kufanya hii katika mambo ya distribution ya vitu mbalimbali. Lakini pia serikali zinaweza kuweka rekodi zake katika mfumo wa blockchain. Nilikuwa napitia makala moja kwamba Ethiopia wako katika process ya kutumia blockchain ya Cardano kwa ajili ya kuweka database ya vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo hata serikali zinaweza kutumia blockchain kwa ajili ya mambo mbalimbali ya serikali. Na kwa mantiki hiyo basi, katika blockchain, mwanzoni niliwaambia kwamba tunazo cryptocurrencies, nikawatajia cryptocurrency mbalimbali. Kwa hizo cryptocurrencies tunaweza kuzitazama kama digital currencies. Digital currency kwa maana ipi? Kwa maana kwamba katika digital currencies tunamaanisha kwamba unaweza kulipa kitu chochote katika namna ambayo ni rahisi zaidi. Unaweza ukanunua magari, unaweza au ukatumia kulipa hata kwenye magari, unaweza ukatumia pia labda ukanunua manyumba, lakini katika kupitia hizi digital currency unaweza ukazitumia kununua bidhaa, unaweza ukazitumia kulipa, lakini wakati mwingine vitu vyote unavyovifanya kupitia digital currency vinakuwa ni sawasawa na unavyotumia pesa ya kawaida. Pesa ya kawaida kama tunavyotumia T-shillings. Kama T-shilling inaweza kulipa kodi, kama T-shilling inaweza kununua bidhaa mbalimbali, basi hata digital currency inaweza kufanya hivyo. Lakini pia ni digital asset, kwa maana kwamba sasa hivi ulimwengu umebadilika. Watu sasa hivi hatuangalii zile asset ambazo ni manyo kama vile mashamba, manyumba. Watu wengi sasa hivi wanawekeza kwenye cryptocurrencies kama digital asset, kwa sababu moja ya sifa zake cryptocurrency ni kwamba zinapanda thamani kila kukicha. Na mwishowe kabisa digital hizi cryptocurrency inaweza ikatumika kama digital token. Token kwa maana kwamba unaweza ukaitumia kununua bidhaa na huduma mbalimbali. Tumeona wachezaji mbalimbali, mfano Lionel Messi alivyotoka Barcelona kwenda PSG, sehemu ya malipo yake settlement iliyofanyika ilikuwa ni Bitcoin. Lakini kuna striker mkubwa sana alikuwa anaitwa David Barral ambaye alikuwa anacheza klabu ya Real Madrid. Alikwenda klabu moja inashiriki Segunda B ya Spain, ligi daraja la pili. Malipo yaliyofanyika ilikuwa ni kupitia cryptocurrency ambayo ni Bitcoin. Kwa hii ni digital token, kwa maana unaweza kuitumia katika kupurchase vitu mbalimbali au kulipia huduma mbalimbali. Basi kwa sababu ya muda, naomba kwa leo niweze kuishia hapo. Natumai kuna kitu mmeweza kukipata na tutakuwa tunazidi kujuzana au kufahamishana juu ya elimu hii ya blockchain. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia utimamu na maarifa haya, lakini nashukuru viongozi wangu Mr. Goodluck, Mr. Juma na wengine wengi kwa kunijenga na kuweza kunipa fursa hii ya kuweza na mimi kupresent kwa wengine. Naomba kurudisha kwako Mr. Goodluck, asante sana.
Wow. Okay. Asante sana kiongozi Amos kwa elimu nzuri. Kitu ambacho nimejifunza siku ya leo ni kwamba Amos Ameisoma notes na akazieleza moja baada ya kingine, yani kitu kimoja kimoja in details. Yani kaelezea kuanzia mapinduzi ya kwanza ya viwanda, nini kilitokea, nini kikafuatia, kaenda hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye hata kama aelewi sana, basi ataweza kumwelewa Amos kwa sababu Amos ana uzoefu, ni mwalimu, umeona? Yani ni mwalimu kabisa. Kwa hiyo anafundisha ili watu waweze kuielewa, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana watakuwa wamepata kuweza kuona jinsi ambavyo dunia inabadilika kutokea mapinduzi ya kwanza ya viwanda yakapelekea mapinduzi ya pili ya viwanda, yakapelekea mapinduzi ya tatu ya viwanda, na kila mapinduzi yanabadilisha mfumo uliotangulia. Kwa hiyo fursa zinakuwa zinakuja. Kwa hiyo mapinduzi ya nne ya viwanda sasa hivi sasa yamekuja na blockchain technology ambayo haina mmiliki, ambayo taarifa zake zinatapakaa katika kompyuta nyingi. Na hii blockchain technology ukiangalia katika kazi zake ndio zimetengeneza cryptocurrency, fedha za kidijitali ambazo tunazitumia, imetengeneza smart contracts ambazo ni applications ambazo tunazitumia, mojawapo ni Forsage. Imetengeneza vitu vingi sana ambavyo watu wanavitumia. Kwa hiyo huu mfumo wa blockchain technology unabadilisha mifumo ya kizamani, umeona, inabadilisha. Ndio maana ukiangalia sasa hivi utajiri wa dunia unahama kutoka katika vitu ambavyo vilitangulia na unaenda katika mifumo ya blockchain technology. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kiongozi Amos kwa sababu ameichambua vizuri sana blockchain. Kwa yule mtu ambaye anaanza, basi atakuwa amepata ile picha kamili. Na sasa tutakapokuwa tunakuja kesho, sasa tunapoenda sasa kuongelea project yetu ya Forsage ambayo yenyewe sasa ni zao la blockchain, yani ni application ambayo iko ndani ya blockchain technology. Kwa hiyo ni kwamba utaweza kuielewa zaidi na zaidi. Kesho katika blockchain, kesho katika Forsage nitafundisha nadhani na kiongozi mwingine, tutawasiliana na kiongozi mwingine ambaye tutaweza kumwandaa, alafu tutafundisha naye pamoja, nitaweza kumintroduce, alafu yeye ataendelea mbele. Kwa hiyo unaweza ukaona faida ambayo inapatikana kwa kushiriki mafunzo. Unaweza ukaona anapatikana leo kiongozi Amos ambaye anaweza akaendesha timu, anaweza akaongoza mafunzo, anaweza akaongoza semina mbalimbali. Hii ni kutokana na elimu anayoipata. Kwa hiyo hiki kitu ni kwamba kila mtu anaweza akapata elimu na anaweza akaifanyia kazi. Kwa hiyo kiongozi Amos, kwa kweli tunakushukuru sana na tunakukubali sana. Kwa kweli More Than Conquerors mmetisha sana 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 sana, na nina imani kabisa kwamba Lightness kiongozi wa Kings Family atatusaidia pia na yeye kutupatia watu kutoka katika Kings Family kuweza kutoa mafundisho, kuendelea kujiongeza katika mfumo wa kimataifa zaidi. Lakini pia hao wanafanya kazi nzuri, lakini ndio maana tunataka tuwe tuwasikie. Namuona kiongozi Gabriel Joseph yupo hapa, ni mtu ambaye namheshimu sana na imani wanaweza wana uwezo, watakuwa wana watu ambao siku moja nina hamu sana ya kuwasikiliza wana Kings Family wakiweza kufundisha. Na pia namuona dada Rebecca pale, mmoja wa viongozi wa the showrunners au Highlands, pia na imani na wenyewe siku moja wataweza kufikia kuendelea kufundisha pamoja na Mr. Darius katika hizi Zoom za kila siku, kwa sababu ipo siku inawezekana mimi nikawa sipo. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wataendelea kufanya, na hiki ndicho tunachokihitaji. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ananyosha mkono sana wakati nani anafundisha. Huyu anaitwa Halidi Isa Shaban. I say Halidi, inaonekana sijui utakuwa uko na cha kuongea, basi nakupa huu muda, unaweza ukasema jambo lolote ulilokuwa unataka kusema, kama ni swali, kama ni pendekezo, basi tunakupa nafasi. Unaweza ukajiunmute alafu ukasema ulichokuwa unataka kusema. Nilituma message hapa kama ulikuwa anasema nimeanza hapa, alikuwa anauliza nimeanza kuelewa kitu, inaonekana kuna kitu ambacho alikuwa hajaweza kuelewa, lakini unaweza ukasema nimekupa nafasi. Kwa hiyo Alidi, unaweza ukajiunmute, ngoja nikusaidie, ngoja ni ask to unmute. Unaweza ukajiunmute kama una chochote cha kuongea, kwa sababu ulikuwa unanyosha mkono sana. Sasa tulipenda kiongozi aweze kumaliza kupresent, alafu kama una swali basi utauliza. Halidi Isa Shaban, karibu.
Asante, nashukuru. Hapo nilikuwa sijaelewa, maana leo ndo nimefolewa hii nanili program ndo nimeanza sasa, ndo naanza kuelewa, maana juzi ndo tulikuwa kwenye kikao nikapewa somo. Sasa leo ndo nimeambiwa nije kuangalia kushiriki na nyie kwenye huu mkutano wa kwenye Zoom.
Okay.
Na imani
Unaishi wapi?
mimi hapa nipo Shinyanga hapa.
Ni uko team, uko nani alokushirikisha?
Alionishirikisha anaitwa Shabani, ila aliyenipa programu anaitwa Vincent.
Okay. Basi ndugu Halidi, kwanza karibu sana sana sana, lakini nimefurahi kwamba umekuja na siku ya kwanza umeongea, umeweza kuchati.
Na
Yes, ni kwamba unaweza ukaona kabisa kwamba hii blockchain ndio teknolojia mama, ndio msingi. Kwa hiyo sasa siku ya leo tunasoma blockchain ili kesho tukija kusoma Forsage, sasa ile program tunayoifanya, basi utaweza kuielewa inatokea wapi, msingi wake ni upi, inakuwaje tunapata malipo mazima mazima, inawezekanaje ikawa haina mmiliki, inawezekanaje sisi hatujatengeneza hiyo program lakini sisi ni wamiliki. Kwa hiyo vitu vingi sana utajifunza, huwezi ukavijua vyote siku moja, lakini tunavigawagawa katika makundi haya masomo katika series, alafu utaweza kupata. Kwa hiyo kesho tena hudhuria, utajifunza hiyo Forsage program yote utaielewa vizuri, alafu natumai na wewe utaweza kuanza kufundisha vizuri huko Shinyanga. Karibu sana ndugu yangu Halidi.
haina. Nashukuru sana.
Na wameshakuweka kwenye magrupu, group la WhatsApp.
Grupu la WhatsApp bado, maana leo tu ndo nimeanza, nimealikwa kwenye mkutano huu mida ya asubuhi. Sasa nikaona ni bora niutendee haki, maana ilibidi aniambie mida, anikumbushe mida ya saa 1 hivi.
Okay, basi haina shida. Wecha kufanya, nitakuomba tena muda kama huu kesho, uhudhuria mapema, utaweza sasa kuipata Forsage vizuri, utaonyeshwa picha, utaingia kwenye system, utaona na utaelewa, na biashara utaanza, na tutafika mbali pamoja tukishirikisha wengine na kufanya kazi kwa bidii.
Sawa sawa.
Karibu sana. Basi ndugu zangu, yes.
Asante. Endelea tu.
Okay, basi asante sana ndugu zangu. Kwanza nawapongeza sana kwa mafundisho ya siku ya leo. Kesho ni siku ya 83 ya Project 100 Days of Transformation. Kesho kuna kitu special ambacho tutakuwa tumekuandalia katika kuisoma Forsage. Tutaisoma Forsage in a special way. Tutaisoma Forsage katika picha kubwa. Nitakuomba ndugu yangu ulioko hapa ambaye unafundisha watu au ambaye una madownline, basi kesho waalike ili basi waweze kupata ile elimu kubwa. Basi mimi nawatakia usiku mwema, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee ku-upgrade na tuendelee kufika mbali. Otherwise, naomba niwaambie bye bye.
Bye bye.
Yes.